Tetesi za usajili zimezidi kuchukua nafasi kubwa sana katika anga la soka Tanzania, lakini pia tunaona namna gani ambavyo timu zinajaribu kutafuta vyuma kwa ajili ya kujinoa vyema pale pindi tu msimu utapokwenda kuanza mwingine. Na kama ilivyo ada, tunavyoweza kutazama ligi ya kandanda Tanzania bara, hapa tunaona Young Africa namna gani ambavyo wameweza kujihakikishia nafasi ya kutwaa ubingwa wa msimu huu 2023 2024. Lakini mengi ambayo yanaweza kuzungumziwa ni kwamba chimbo ambalo rais wa klabu ya Young Africa Engineer Hersi Said ni kwamba anapoenda kujichimbia sasa hivi kwa ajili ya kutafuta vyuma vingine wa kwenda kushonea ule ubora ambao umekuwa ukizungumzwa sana mwanzo wa msimu huu 2023 2024 mpaka unapoelekea ukingoni sasa hivi. Young Africa wamesifika na ubora mzuri zaidi, mazuri ambao wameweza kuyafanya, vikosi, wachezaji, namna gani ambavyo wameweza kuonesha, basi ni kitu kikubwa ambacho tunamuona rais anajaribu kwenda kuhakikisha namna gani ambavyo atalinda hii heshima ambayo ameitengeneza ndani ya msimu huu. Philip Kinzumbi ni winga matata kutokea TP Mazembe, nyota ambaye anafanya vizuri sana katika klabu ya TP Mazembe kule Kongo. Hii ni timu ambayo tumeiona namna gani ambavyo msimu huu katika michuano ya kimataifa ya CAF wameweza kupiga hatua kubwa zaidi mpaka hatua ya nusu fainali. Lakini si hivyo tu, bali ana hata nyota zao sasa hivi wameingia sokoni kwa kasi kubwa zaidi, kwa vile tu vitu ambavyo wameweza kuonesha na ubora ambao wameweza kuulinda huko katika soka la Afrika. Kitu kikubwa ni kwamba Young Africa wanaiwinda saini ya mwamba huyu Philip Kinzumbi, ya kwamba wanahitaji huduma yake katika klabu ya Young Africa, na tunaona wimbo umekuwa mkubwa zaidi kwa upande wa mashabiki, wamelipigia mstari na kumwambia rais pengine labda ili jambo lene likatimie kwa haraka zaidi, maana wana uhakika na winga huyu. Na tukiangalia kuna tetesi pengine labda Skudu Makudubela namba 6 matata kutokea kule South Africa alikuja kwa kasi zaidi katika dirisha kubwa la msimu huu, lakini wengi wao wanasema huduma ambayo amewapatia Skudu katika klabu yao si ile ambayo walikuwa wanaitamani ama ile ambayo walikuwa wanaitarajia kabla Skudu hajaweza kutua hapa katika ligi ya kandanda kwenye ardhi ya Tanzania. Lakini kitu kikubwa ni kwamba wameona pengine mbadala wa Skudu anaweza kawa Philip Kinzumbi kutokana na yale mazuri ambayo anaonyesha kule TP Mazembe. Lakini si hivyo tu, bali ni hata tunaangalia namna gani ambavyo ameweza kuyafanya, namna gani ambavyo anaweza kuonesha kiwa dimbani, ni kitu ambacho pengine ndicho kimeushawishi uongozi wa Young Africa pamoja na baadhi ya wapenda soka ambao wanafuatilia. Na tumeona namna gani ambavyo ukaribu wa TP Mazembe na klabu ya Young Africa sasa hivi umezidi kukolea, na hata tu siku mbili tatu hizi tumeona uongozi wa TP Mazembe ukitembelea ofisi za Young Africa huku Dar es Salaam Tanzania kwa ajili ya kuja kujishuhudia yale mazuri ambayo Young Africa wanafanya, pengine na vitu gani ambavyo wanavipitia hadi kuboresha huu ubora wao waliokuwa nao. Pengine hii watu wanasema inaweza ikachangia kwa hatua kubwa ya wao kuinasa saini ya winga huyu kwa haraka zaidi, maana ukaribu huu pengine utaenda kuleta manufaa makubwa katika dirisha la usajili. Milioni 200 ambazo Simba nao wanahusishwa waliziweka, lakini zilipigwa pembeni na milioni 600 za Young Africa ambao waliziweka za kumnasa faini ya minsaini ya mwamba huyu Philip Kinzumbi. Sisi yetu ni macho, tunasubiria namna gani ambavyo nani ataenda kuwa bingwa, nani ataweza kwenda kuinasa saini ya huyu mwamba kutokea pale TP Mazembe. Hizi ni miongoni mwa taarifa ambazo tunakusogezea hapa katika YouTube channel yetu. Kaa karibu tukupitishie leo ya kimichezo ambayo inajiri katika anga la kimichezo. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, maana mazuri zaidi yanaendelea kumiminika humu.